Tamasha hili la Serengeti Safari Marathon. Tunawapa hongera sana waandaaji. Ukiona serikali inashiriki kwa 100%, basi ujue eneo hili ni la muhimu sana kwa maslahi ya taifa, lakini na kwa wananchi inayowaongoza. Kwa hiyo mtambue hiki kinachofanyika leo ni kwa maslahi ya wananchi, na tunataka kufungua maeneo haya kwa malengo hususani makubwa ya kuhakikisha tunafungua fursa mbalimbali zilizoko ukanda huu wa mikoa ya Mara na Simiyu, na ndio maana nimesema na Mwanza iwepo au iwe kanda ya Ziwa kwa ujumla. Ina maana kila nchi inajua kwamba kuna Serengeti Tanzania ni hifadhi bora. Sasa kama tunatambulika kimataifa, watalii wanakuja, wawekezaji wanakuja, hivi sisi wa mikoa hii tuna shida gani kuja kuwekeza katika maeneo haya? Lakini tuna tatizo gani ambalo linatufanya tusitumie fursa hii iliyopo hapa ili kujikwamua kiuchumi? Tusilale. Hizi marathoni zinapokuja kwetu, ina maana tunafungua milango, na hii milango inaenda kufungua uchumi wetu. Tunasikilizana ndugu zangu wa mkoa wa Mara na Simiyu na wana kanda ya Ziwa. Fursa hii tusione kama ni ya kuja tu, tuanze kushirikisha jamii kufungua fursa zilizopo kanda ya Ziwa. Na hizi fursa mojawapo ni kuelimisha jamii zinazozunguka hifadhi hii, watambue fursa zilizomo mle ndani. Tukifanya hivyo tutafanana sana na walioko Mto wa Mbu, tutafanana sana na walioko Karatu, tutafanana sana na walioko Arusha.
Tulianza na watu kama 400 na baada ya miaka miwili tulifikisha watu 800 katika waliokimbia, lakini vionjo vingi sana viliongezeka, hasa kuengage jamii ya kanda ya Ziwa, sekta za uchumi zilizo katika kanda ya Ziwa, nikimaanisha kilimo, mifugo, uvuvi pamoja na utamaduni. Utalii wa michezo umekuwa ndio jambo la muhimu sana katika kuliwezesha hili, lakini tumetumia utalii wa michezo kwa maana ya kwamba hiyo marathon inaitwa Serengeti Safari Marathon kuweza kuleta watu pamoja ndani ya kanda ya Ziwa, lakini pia kuleta watu kutoka Afrika na pia dunia. Tangu mwaka jana tumekuwa tukifanya Serengeti Safari Marathon Week ambayo inashirikisha mambo mengi sana. Kwa mfano mwaka huu tulikuwa na tukio la kuzindua utalii wa utamaduni na historia katika museum ya Mwalimu Nyerere, lakini pia tulikuwa na muenzi Baba wa Taifa kwa miaka yake 100, ambapo alitoa tamko mwaka 61 la Arusha Manifesto, na hata ukiangalia ile medali uliyoshinda katika mbio za tano pale nyuma, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna maneno ya Mheshimiwa Baba wa Taifa, na hii tumefanya kwa kumwenzi yeye. Tulikuwa na shughuli ya kufungua geti la Handajega ambalo lilikuwa limekuwa ni mawazo ya muda mrefu, hasa kwa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Anthony Mtaka, lakini mkuu wa wilaya ya Bariadi alipoingia alisukuma hiyo ajenda na mpaka tukafikia kulifungua. Tunawashukuru sana Serengeti National Park chini ya uongozi wa mkuu wa hifadhi Afande Msindai.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama Hifadhi ya Taifa ya Serengeti ni wanufaika wakubwa sana wa mbio za Serengeti Marathon. Kwanza zinatusaidia kutangaza utalii na kuifanya hifadhi ifahamike, lakini tunatumia fursa hii ya michezo kuweza kulinda maeneo na kuifanya hifadhi hii iendelee kuwa bora na tuweze kuwarithisha watoto wetu na vitukuu vyetu huko miaka ijayo rasilimali hii muhimu kwa taifa ambayo ina fursa ya kiuchumi pia. Na kuahidi tu kama Hifadhi ya Taifa ya Serengeti tutajitoa kwa moyo wote kulinda eneo hili na kushirikiana na wenzetu katika kuhakikisha Serengeti Marathon inaendelea kukua.
Kazi yetu ndo hii hapa.
Kushirikiana na serikali na wananchi katika kuleta maendeleo. Tunaahidi tu kwamba tutaendelea kusaidiana na waandaaji wa mbio hizi za Serengeti kwa miaka mingi ijayo, mpaka kieleweke, mpaka tuingize Serengeti Marathon kwenye visiwa vya Bunda na Busega. Kwa hiyo tuko pamoja, wadau wote tuendelee kufanya kazi kwa pamoja.
Zaidi ya 70% ya hifadhi ya Serengeti iko ndani ya wilaya ya Serengeti. Sisi tumekuwa ni kitovu kikubwa cha utalii na tumepokea watalii wengi. Tunajitahidi kuboresha na kufanya matengenezo ya hospitali yetu ya wilaya. Tumefanikiwa sasa hivi. Tunatengeneza hizi facility ili kuwawezesha watalii kufika, na tunakaribisha pia utalii wa michezo. Sasa hivi tunaandaa viwanja kwa ajili ya riadha, kukimbia. Tunategemea ifikapo mwaka kesho kipindi kama hiki, kabla ya kuja kwenye hii Serengeti Marathon, tutakuwa pia na mashindano ya riadha pale wilayani ili kuhamasisha watu mbalimbali kuja kushiriki na kuitambulisha hifadhi yetu ya Serengeti.
Kiungo hifadhi imekuwa ya maarufu mara 4 sasa. Kwa kupitia mashindano haya tuna imani tunaweza tena kushika namba kuwa tena hifadhi ya 5 tena kwa ubora Afrika mwaka ujao. Kwa hiyo tunazidi kutangaza Serengeti yetu. Yeah. Kwamba hao watu wote wamekuja pale kwa sababu wamekuta hifadhi iko vizuri. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi sote, sio hifadhi peke yake. Watu wote, jamii iliyozunguka hifadhi, waliotoka mbali, tuhakikishe tunatunza hifadhi ya taifa Serengeti na hifadhi zote kwa ajili ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo, ili tuweze kutumia tena wakati mwingine na watoto wetu waone hifadhi tena kama hii.
Umuhimu wa marathon kama hizi katika kutangaza utalii ni pamoja na kufanya hifadhi husika ambako marathon hiyo inafanyika kujulikana nchini, lakini pia na nje ya nchi, kwa sababu kunakuwa na matangazo ambayo yanafanyika kabla ya marathon na ile inapelekea watu kujua eneo hilo ambako marathon inafanyika. Kwa hiyo tunaona kama leo wamekimbia watu wengi zaidi ya 600. Unaona ujumbe wa hifadhi ya taifa Serengeti umeenda mbali, sio tu kwa hawa ambao wameshiriki leo, lakini pia na ndugu jamaa na marafiki za hawa wanaoshiriki, kwa sababu nao wanawafuatilia. Na pia marathon hizi tunaona watu wanapenda kujitangaza, wanapiga picha alafu wanatangaza kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hawa 600 ambao zaidi ya 600 ambao wamekimbia siku ya leo pia wamekuwa mabalozi katika kuendelea kuitangaza hifadhi ya taifa ya Serengeti.
Kwa majina naitwa Neema Nyaisawa Siruri, nimetokea Mara, wilaya ya Serengeti. Mimi kilichofanya kukimbia, nimekimbia kilomita 21, nimekuwa mshindi wa kwanza kwa wasichana. Kilichofanya kuwa mshindi wa kwanza ni mazoezi nilionayo. Kwa upande wangu, kwa leo nimejifunza kwamba mbio zijazo inatakiwa niongeze spidi na kuwa na pesi kali sana ambayo itaniwezesha mimi kufika mbali.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza hii mashindano ya Serengeti Safari Marathon kwa mwaka 2020-22. Naweza nikasema tu kwa nafasi niliyoishika kipindi hiki, kwa kweli mbio ilikuwa ni ngumu. Sitaki kusingizia wala sitaki kuwa muongo. Mimi naweza nikasema mbio hii inakuza utalii kutokana na ushawishi walioweka. Asilimia kubwa hata kwa mavazi waliovaa wanashawishi, kwa sababu ukiangalia ni kwamba zinajieleza kama Royal Tour, inajitangaza wenyewe kupitia michezo. Pia kama wanariadha na watu wote walioshiriki mbio wamenufaika kukimbia kwenye kuangalia vivutio vyao, maana wanakutana na wanyama mbalimbali.
Kwa majina anaitwa Nixon Minai. Nimetokea Clanscape. Nimependa sana kushiriki mbio hii ya marathon Serengeti. Nimefurahi sana, na kilichonisukuma kufanya hivi ni kujipima mimi mwenyewe kwamba nina uwezo gani wa kukimbia kilomita 21. Hakuna sababu, hakuna changamoto njiani. Changamoto iliyoko ni lami. Sijazoea kukimbia kwenye lami kwa sababu mazingira ya jiografia nilikotoka ni maeneo ambayo sio ya lami. Kwa hiyo kidogo changamoto ni kukimbia eneo la lami.